Bado nipo mkoani Kigoma, naendelea kufanya machache inayostahiki kuyafanya katika mkoa wa Kigoma. Nami nikualike kuendelea kufuatana nami kila kunapokucha ili uweze kujua wapi tulipo, wapi tunaelekea kwa kile tulichokifanya au tunaendelea kukifanya. Nimetumiwa klipu nyingi sana za kongamano linalofanyika baada ya watu kuambiwa kuna hospitali kadhaa sasa mgonjwa anaweza akachagua ni dawa ipi itumike au dawa ipi isitumike, kwa maana utumie dawa inayotokana na miti au itumike dawa ambayo yenye mkondo au yenye utaratibu wa kimagharibi. Niwashukuruni sana kwa kunipa habari hizo, ni habari njema. Kuna maswali mengi ya kujiuliza juu ya hayo, lakini wakati bado wa kujiuliza hayo, tunaendelea na ya kwetu ambayo tunaamini ni moja ya njia bora tulioipigia kelele miaka mingi katika nchi zetu za Afrika, na hatimaye sasa tunaona watu wanaanza kukubali ukweli tuliozungumza kipindi kirefu kilichopita. Mtanzania na sio kwa Mtanzania ana haki kuchagua kipi bora atumie, kipi sio bora aachane nacho. Ukitaka usipotaka, naamini njia pekee ya kuondokana na mistari miwili ni 4A9. Njia pekee inayoweza kuleta mabadiliko ya kiafya ni 4A9. Na hili litadhihirika kutokana na watu sasa ambao wameamua kuwaambia ukweli wanaokula karanga, bwana kamuone T.R. Msigwa. Hili ni jambo zuri sana, lakini kinachosikitisha na kushangaza, watu wengi wanaendelea kutafakari au kufikiri makosa kutokana na kudhani mmoja kati ya yule aliyopata bahati mbaya kuambukizwa ana changamoto, anaonekana alikuwa muhuni, hana maana, wakati wote atakufa, apewi thamani yake kama mtu, haheshimiki. Bado kuna dalili pana zaidi za kuendelea kuwanyanyasa au kuwaona wao walikuwa wakosaji wakubwa, wana haki ya kutengwa na kubaguliwa. Ninayoendelea kuyasikia, nayoendelea kuyaona kutoka kwa wahusika, bado inanilazimu niendelee kupata fursa ya kusema kila ninapopata fursa ya kuzungumza. Tuna ulazima kabisa kuendelea kupanua wigo wa taaluma ili tufikie katika lengo. Lengo ni kila mtu kumjali mwenzake, kumthamini mwenzake, kumuona mwenzake ni bora kuliko yeye. Utapomuheshimu mwenzako ukamuona ni bora kuliko wewe, ni jambo zuri sana katika safari ya maisha. Usijitukuze na kujiona wewe ndio mjanja aliyopata mistari miwili, hana ujanja wote, ni muhuni, hajitambui. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa sana. Lakini kwa nini uendelee kufikiri hivyo? Au wewe unaofikiriwa hivyo, kwa nini uendelee kuhuzunika wakati njia imeshapatikana na ni njia bora zaidi na safi katika safari yako ya maisha? Tunasema kila kukicha njia ziko nyingi sana, lakini njia bora na nzuri zaidi ni 4A9. Ndio maana niko hapa leo nikiwa mbele ya macho yangu naangalia ziwa Tanganyika ambalo tulilitumia miaka mingi na tunaendelea kulitumia, na huenda tukaliacha na wengine wakalitumia kutokana na yaliyokuwemo ndani ya ziwa Tanganyika. Leo ni siku nyingine, kwa mara nyingine tena naendelea kukualika, endelea kufuatilia kile ninachokisema kila baada ya siku. Mtu mmoja akaniuliza leo, T.R. Msigwa, kuna mahusiano gani ya mtu aliyopata kupooza mkono na mguu na ugonjwa wa VVU? Kuna mahusiano gani? Hili swali la kwanza ambayo yeye ametaka kujua kutoka kwangu. Lakini swali la pili alilotaka kujua kutoka kwangu, amekwenda kupima katika hospitali kadhaa ambayo tumehifadhi jina, akaambiwa wewe ni positive. Akaenda hospitali nyingine akaambiwa negative. Akaenda hospitali nyingine akaambiwa positive. Swali lake kwangu ni kipimo gani bora zaidi kinachoweza kuwa wazi au nikiamini ili nijue mimi ni mgonjwa au sio mgonjwa? Haya ni maswali mawili kati ya mengi niliyopata leo, nikaona ni vyema niweze kutolea ufafanuzi. Taaluma. Wanafunzi wanafundishwa wengi sana darasani, lakini upokeaji kutoka kwa mwalimu, wanaopokea wanapokea tofauti sana.
Mtu mmoja akanambia, bwana, leo nimepata A, lakini kuna mwingine hakunambia, huenda hakupata A, amepata namba nyingine au hakupata kabisa, kutokana na upokeaji kutoka kwa mwalimu husika. Ndiyo maana anaweza akatoka wa kwanza, akatoka wa pili, akatoka wa tatu, hatimaye akatoka wa mwisho. Wa mwisho, kwa maana mtu huyu yeye ni hakufanikiwa kumwelewa, hakufanikiwa kuelewa somo. Tatizo lililokuwepo Afrika, alivyokuwa yeye profesa au alivyokuwa yeye mtaalamu fulani, basi anaamini alichokisoma yeye ndiyo bora na ndicho cha maana kuliko alichokisoma mtu mwingine au anachokielewa mtu mwingine. Ukifikiri hivi unafikiri makosa sana. Ndio changamoto inayoikabili bara la Afrika. Ni muda mrefu sana, leo ndo watu wanatambua dawa zao na kuwapa nafasi wahusika ili wachague dawa ipi atumie, dawa ipi asitumie. Miaka yote hiyo tokea tutangaziwe na Mwalimu Julius Nyerere, maadui ni watatu. Moja ya maadui hao ni maradhi. Lakini sasa wakati umefika, kwa lugha za kiimani, huu ndio wakati umefika na ndio wakati wa kutambua kuwa njia bora sahihi ni kumtu kuchagua. Na hii ni mapinduzi ya kifikra, ni mapinduzi ya kiuchumi na ni kujihami kutokana na migogoro duniani. Huenda tunaweza tukashindwa kupata misaada ya madawa, lakini tukachukua dawa zetu ambazo zipo ndani ya taifa letu zikasaidia ndugu zetu na hatimaye tukafika katika lengo tunalokusudia. T.R.Msigwa ndo pekee katika Tanzania ameandika historia ya kuonesha jitihada namna gani tunaweza kuondokana na mistari miwili na hatimaye tukabaki na mstari mmoja, na kusema bila uoga bayana kuwa ukiwa na VVU inawezekana ukaishi bila VVU pasipo kusubiri, hata kama kuna baadhi ya mambo sikubaliani nayo, lakini jamii husika ya Kitanzania itaelewa na itatumia na itanufaika na itaondokana na changamoto ya VVU na watu watabaki salama. Kila kukicha milango inafunguka. Wale waliokuwa wananitizama kwa jicho baya wanaanza kutabasamu nami ili waweze kufikia katika lengo. Tunarudi kwenye maswali mawili muhimu ambayo nimeulizwa katika siku ya leo. Kuna mahusiano gani kupooza mkono na mguu na mdomo kwenda upande na VVU? Ili swali la kwanza. Akauliza swali la pili, ameenda hospitali tofauti, amepata majibu tofauti. Je, ni kipimo gani ambacho anastahiki yeye kupima ili apate jibu zuri katika safari yake ya maisha? Aamini hospitali ya kwanza, aamini hospitali ya pili au ya tatu, au atafute kipimo gani kizuri ambacho kitampa uasilia kuwa yeye yuko negative? Ufafanuzi wangu, nilianza kueleza elimu zinatofautiana. Au ukitaka ni kujibu kwa elimu ya profesa fulani unakuwa unafikiri makosa, na sinto kujibu hivyo kwa sababu ninaamini uelewa wake alivyopokea kutoka kwa mwalimu wake ni tofauti na uelewa wangu nilivyopokea kutoka kwa mkufunzi wangu. Kwa hiyo vitu viko tofauti. Nachoweza kusema, vyanzo vya tabaka vya maradhi kwa utaalamu wangu, kwa uelewa wangu nilivyopokea, viko vitatu. Kimoja ni hatari zaidi ambacho hupelekea madhara katika ubongo mkubwa na hatimaye madhara yale hushuka katika uti wa mgongo na kuathiri madini ya uti wa mgongo. Mtu wa namna hii hutokewa na dalili kuu tatu mbaya zaidi. Kwanza, huwa na hasira za mara kwa mara, husumbuliwa na kichwa ubazi mmoja, kichwa kinauma sana. Mtu wa namna hii inaweza ikakopi, mtu mwingine akakopi kutoka kwa mtu wa namna hii. Mtu wa namna hii kutokana na kiwango cha joto kuwa hakiendi katika utaratibu wake, inaweza ikaathiri utaratibu wa mishipa na hatimaye akapata mawasiliano, yani mawasiliano yake yakafa ya ubazi mmoja. Kwa maana hiyo tutamwita ni mtu aliyopooza na hatimaye akapoteza dira au akapoteza uasilia wake kwa maana ya kupooza ubazi mmoja. Hili lina mahusiano baina ya mtu ambaye amepooza na VVU kwa sababu madhara yale ni hatari zaidi. Ukitizama Maelekezo ya jinsi nilivyopokea mimi na tafiti yangu, kuna vyanzo vitatu vinavyofanya mmoja aweze kuambukizwa mwingine asiambukizwi, wala sio ile wanatueleza wazungu kuwa cells zina sealed. Kwa maana hiyo kama amepata maambukizi zile cells zinaziwia wale virus hawaingii kula kinga, na hatimaye mtu akaanza kupoteza uasilia wa kinga na magonjwa nyemelezi yakatokea, hatimaye akagundulika mtu huyu ni positive. Kwa mtazamo wangu inawezekana, ndivyo nilivyomjibu, na nikaona ni swali zuri linaweza likawasaidia watu wanaomfuatilia T.R.Msigwa kwenye TikTok, kwenye YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Ni vyema tukalijulisha hilo au tukaliweka wazi hilo. Na nikimaliza kazi zangu, na kazi nyingi sana, napata muda mchache sana wa kuweza kuyazungumza haya. Nikipata fursa pana nitaeleza mishipa yenye hisia, mahusiano ya ubongo na namna gani inavyotokea shoti na madhara yanavyoingia katika mwili, na hatimaye inaweza ikaonyesha kuna hivi vipimo kuwa mtu huyu mistari miwili imetokea na hatimaye akahukumiwa kuwa ni positive. Hapa niongeze la ziada kidogo. Tungekuwa na wataalamu wazuri, tungetoa hukumu kama mtu huyu ni positive kupitia vipimo hivi ambavyo vinaonyesha mistari miwili, tungefanya hivyo. Lakini kwa sababu sisi ni tegemezi, tunategemea kila wanachokifundisha wenzetu watoto wa kimagharibi, na wao kwa sababu wanaweka pesa nyingi, kwa sababu ya kuvuna pesa nyingi, sisi kazi yetu ni kufata, kwa sababu tunategemea kupokea kutoka kwao kuliko kufikiria kile chetu na kukitolea jawabu zuri. Ni awamu nzuri wenzetu wamefanya kuichukua tiba asili kuingiza kwenye hospitali. Daktari atakuwa na maamuzi ya kumchagulia dawa ipi iende, dawa ipi isiende, na kama watakuwa waadilifu, dawa za miti zitakuwa na nafasi kubwa sana, zitauzika sana kwa sababu zina nguvu kubwa ya kutatua changamoto kuliko zinginevyo au kuliko zingine za kimagharibi. Hilo ni swali ambalo moja nimelijibu, lakini swali la pili kuhusu swala la vipimo, ni kipimo gani ambacho kinafaa? Mimi ushauri wangu wa kwanza kabla ya kujibu swali hili ni moja tu. Kipimo hichi kilivyotengenezwa ni sawasawa unavyoendesha gari, unawasha ishara ya indicator kuonesha wewe unaashiria kukata kulia au kushoto. Maana yake damu yako imepata kitu kipya kilichotokea katika mwili wako, mwili umeanza kuonesha ishara tofauti. Ndio maana wanakwenda kuangalia mfumo wa kinga ziko katika kiwango gani, CD4 ziko katika kiwango gani. Kwa lugha nyepesi ni kinga. Wanaenda kuangalia kilichovamia katika mwili, katika damu, damu imevamiwa na utaratibu gani au kitu gani kilichokuwa kwenye damu. Ndio maana wakaandika wakasema pasipo hofu kuwa ni virus au viral load, ni mzigo ulioingia ndani ya damu, yani damu imepoteza uasilia wake kwa kubeba kitu kingine ambacho sio rafiki zaidi. Na hapa ndio utakapoona faida ya 4A9, tofauti ya 4A9 na karanga. Unapokula karanga, maana yake umekubali mwili wako kuwa na kinga mbadala, na ndio ukweli na ndio sera ilivyo. Na hata Brigedia Rupogo kauli yake ya mwisho wakati anastaafu, wakubwa wale walivyomwalika watu wanaoishi na VVU, aliwaambia kweli na ndio ukweli ulivyo, hakuna namna. Unapokula karanga umehama kutoka kwenye kinga yako asili, umekuwa na kinga mbadala, na ndio ukweli wenyewe. Sasa tatizo la kinga mbadala inapokwenda, kuna wakati inakuletea matatizo mengi, kwa sababu ni kitu kipya kinaingia katika mwili wako na utaratibu, na mbaya zaidi, hata ukienda haja ndogo hupati harufu hiyo, kwa sababu umeingia katika mfumo mwingine, si katika mfumo ule wako asili. Ndio maana haipokei taarifa ile. Kwa hiyo ule mzigo nao unaweza ukakaa ukaleta madhara katika mwili, ukashindwa kufanya kazi vizuri. Ndio maana wanaokula karanga wana changamoto nyingi sana. Leo wanasumbuliwa na kuvimba miguu, leo sura inaharibika, weusi, ngozi inakuwa na rangi nyingine, ni kwa sababu ya kula karanga. Hapa ni pana tofauti. Sasa T.R.Msigwa alichokifanya ni baada ya kusoma mfumo huu wa karanga, tukaona ni vyema tutengeneze dawa ambayo itakuwa inasaidia Sio kuua, inasaidia kinga zile za asili ili zizalike kwa wingi na ziendelee kufanya kazi katika mwili kuliko kuua kinga asili na kubaki. Unaweza ukajiuliza kama una akili kama panzi, unaweza ukajiuliza mbona kinga zinaongezeka mtu akila karanga? Ukifikiri hivyo unafikiri makosa sana, lakini iko siku nitatoa tofauti nini kinachoonekana na hatimaye mashine inaonyesha kinga zimeongezeka. Tambua hii ni taaluma yangu, si ya kwako na si ile uliofundishwa na profesa wako. Hapana, ukifikiri hivyo unafikiri makosa zaidi. Haya ni yangu mimi T.R.Msigwa, niliyofanyia uchunguzi miaka mingi, takriban sasa miaka 27, miaka 17, nimebobea kwa ufanisi zaidi. Miaka mingine nilikuwa nafanya huku nikifanya mambo mengine. Tunarudi katika swali la kipimo, sijasahau wala sijatoka katika kujibu swali hilo. Ushauri wangu, ukikupendeza, chukua hatua madhubuti. Kabla ya yote, soma kipimo kilivyo. Kikiwa kina tofauti tarehe zake, jua kabisa kuna asilimia kadhaa unaweza kupata majibu ndio, kuna asilimia kadhaa unaweza kupata majibu sio. Hili ni jambo muhimu sana, unatakiwa ulijue na ulizingatie ili uweze kufikia katika lengo ambalo wewe unakusudia. Hili ni jambo muhimu sana, ningependa kuwashauri. Kitu cha kwanza, hata kama ni hospitali, ongea kwa lugha nzuri na muhusika ili uweze kusoma kipimo, ili uweze kujua kinachopimwa kina ukweli kiwango gani. Hili ni jambo muhimu sana ambalo unatakiwa kuliona na kulijua zaidi. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, vipimo viko vingi sana, viko vingi sana vya HIV. Jaribu kusoma au kumtafuta mtu ambaye anaweza akagugo, ukajaribu kusoma kwa ufanisi zaidi ili uweze kujua. Mimi kama T.R.Msigwa, kipimo ninachokitumia viko aina mbili. Kimoja kinaruka sana kwenye YouTube yetu, ndio ninachokiamini baada ya kusoma vipimo vingi sana nikaona hichi kinafaa, na watu wengi na washauri wakitumia hicho kwa sababu kinatoa ukweli wa wazi kabisa na mtu anapata majibu mazuri ambayo bila shaka yoyote ile. Na tunatoa miezi kadhaa ili kuendelea kuhakiki, ili kuendelea kuona hali inakuwaje. Unaweza ukapima leo ukaona mstari kwa mbali, ukapima kesho ukaona mstari hakuna. Maana yake damu inavyoendelea kujisafisha inaendelea kukupa majibu ya jinsi hali inavyokuwa. Kama mstari hauwi strong, maana yake kile kiwango kinaendelea kushuka na hatimaye ule mstari utakuwa haupo, na kama haupo maana yake tatizo limeondoka. Kuna mtu kanitumia PCR, kuna mtu kanitumia viral load. Hospitali aliyopima tu sikupata umuhimu wa kuitizama kwa sababu nilishapeleka watu, na ndio kisa kilichonifanya niache kupeleka watu hospitali. Kuna marafiki zangu walitoka Mwanza wakaja wakaniambia, T.R.Msigwa, tunakuomba twende hospitali fulani, tumeambiwa ina vipimo vya kisasa, twende tukapime. Tukaenda kupima katika hospitali hiyo, majibu baada ya kuyasoma kwa utulivu, nikamfata mkuu wa hospitali hiyo nikamwambia umetuibia na si jambo zuri. Tukaanza kupitia herufi baada ya herufi, kweli akakiri na akaomba msamaha, na hapo ndipo nilipoacha kuingia katika hospitali hizo na kuambia sishiriki, mgonjwa atashiriki mwenyewe. Ndipo nilipoamua kwa dhati kuanza kufuatilia vipimo vya mistari miwili ili tuweze kuona jawabu liko vipi. Kwa upande wa vipimo au upande wa maswali ya vipimo, kwa ufupi nimejibu kwa hilo. Umakini wako ndio jibu sahihi kutokana na kutafuta suluhisho ya changamoto inayokukabili. Dada mmoja akatoka Kibondo kanifata leo asubuhi. Alikuja jana akalala, asubuhi majira ya saa 3 alinifata nilipofikia, akataka tupime, lakini apime na kipimo chake. Hii inaonyesha kabisa bado kuna ufinyu wa taaluma, uelewa bado ni hafifu sana.
Akanieleza kwa kina, sikutaka kumbishia, nikamwambia weka kipimo chako. Akataka atumie maji yangu, maji yaliyokuja nayo yamemwagika. Nikamwambia hautopata majibu mazuri. Akasema hamna neno, mbona mwanangu nimempima. Akatokea mistari miwili, mstari mmoja, mimi ikatokea mistari miwili. Nikamsihi kwa mtazamo wangu, kipimo hichi hata kikikwambia negative usikubali, kwa sababu sio kipimo sahihi kwa mtazamo wangu. Akasema tupime, tukapima. Nikamwambia hapa tulivyopata kwa dakika 10, wewe ni positive au negative? Akawa hana jawabu. Lakini kilichonishangaza zaidi, baada ya masaa 4 akanambia, T.R.Msigwa, mstari ule umerudi tena. Nikamwambia ni vyema ukajua ikiwa ndani ya dakika 15 mwisho 20, ikizidi 21 majibu hayo usiyapokee. Pokea ikiwa na majibu ndani ya dakika 10, ndani ya dakika 15, ndani ya dakika 20. Kutoka nje ya dakika 20 usipokei majibu hayo. Mwenzetu baada ya masaa 5 akanambia imechora mistari miwili. Nikamwambia hivyo sivyo, lakini bado akawa anaona bado ana changamoto. Nikaona ni vyema nilizungumze hili ili kuwasaidia wenye tatizo la uelewa kuwa hafifu, ili waweze kuondokana na kiza kilichokithiri katika matumizi ya akili yao, ili waweze kujua. Si vibaya kumuuliza anayejua ukiwa wewe hujui. Si vibaya kumuuliza aliyofanikiwa ikiwa wewe hujafanikiwa. Si vibaya kabisa kufanya hivyo. Ni vizuri ukiona jambo una mashaka nalo, nenda nalo taratibu, ili uweze kulipatia jawabu na watu wengine waweze kufaidika au kunufaika kutokana na kile unachokijua. Nimalize katika mazungumzo yangu machache, bado dakika kadhaa ili nimalize mazungumzo yangu ya leo. Tarehe 1 nimeambiwa leo mwezi wa 9. Ni vizuri zaidi ukanywa maji asubuhi. Haya ni matumizi ya dawa ya 4A9. Na kumbukeni 4A9 ndio dawa, vingine ni virutubisho na utaratibu ambao unaisaidia 4A9 kutimiza malengo yake ipasavyo kwa kuondoa magonjwa nyemelezi baada ya mfumo wa kinga kuimarika na kila kitu kuwa sawa katika mwili. Ndiyo maana 90% ya watu wanaokuja kwa T.R.Msigwa, 98 na kitu, wanapata mafanikio kwa kuondokana na changamoto walizokuwa nazo, hasa tuseme kwa lugha fupi kabisa ya kueleweka, kliniki inayotambulika kwa jina 4A9 Africa Trust ni gereji imara ya kuimarisha afya za watu walioharibika kutokana na kutumia karanga, kutokana na mifumo ya kimagharibi inayoshindikizwa na sheria, huenda ni mashindikizo ya wakubwa kwa kutaka watu waendelee kutumia karanga. Wamekuwa wakinufaika kwa kupata afya bora, wamekuwa wakinufaika kwa kuondokana na changamoto zilizozalishwa na karanga, na hatimaye wamekuwa wanaifurahia na kuniombea sana kutokana na mafanikio ambayo wameyapata. Kwa hiyo unatakiwa saa 12 asubuhi kunywa maji lita 1. Heshimu utaratibu huu, kunywa maji lita 1 hadi saa 12:30 umemaliza, unapumzika nusu saa, yale maji yatatoka, mengine yatabakia. Nilisema na niseme tena, hata mwandishi mzee wetu mwanachuoni Farsia aliandika 64% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Maji ni muhimu zaidi, kama yule ambaye hajakatazwa kunywa maji kutokana na matatizo ya figo na kadhalika, anaruhusiwa kunywa maji lita 1 saa 12 asubuhi. Inapofika saa 1 kamili asubuhi, anatakiwa kunywa Chamin tea ambayo itamsaidia kufanya damu yake kuchangamka, na atapumzika kwa muda kadhaa mpaka ifike saa 2. Saa 2 ndio inakuja dawa sasa. Dawa yenyewe inaingia saa 2 kamili asubuhi. Unakunywa kupitia unga wa uji ambao tuliona kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya watu watumie kama virutubisho vya kusaidia mwili kuwa vizuri, hasa kwa watoto wadogo au kwa watu wenye tatizo la ukosefu wa kinga na kadhalika, au mwili kupungua kutokana na changamoto nyingi. Anatakiwa kutumia uji wa lishe ili umsaidie kuimarisha afya yake. Lakini sisi tukaona hapana, tulichagua vitu kadhaa.
Ndio tukatengeneza unga huo. Kwa hiyo unapika ule uji vizuri, unawiva, unaweka kwenye kikombe vizuri, unachukua mfuniko wa 4A9 unaweka, koroga vizuri, ishachanganyika vizuri, unakunywa saa 2, unapumzika vizuri zaidi. Inapofika saa 3 kamili asubuhi ndipo tulipoamua kutengeneza kirutubisho kinachotokana na viungo kadhaa. Tunapata 4A5 ambayo kazi yake inakwenda kama moto fulani unaokwenda kuifanya damu iondokane na kopi iliyokopi na kuifanya damu hiyo salama. Tuliweza kupata majawabu hayo kutokana na kuona namna gani mstari ule uliokuwa strong unaendelea kupungua, unapungua na hatimaye unakuwa hauonekani. Tafsiri yake tumeondoa ile kopi inayokopiwa kwenye mashine ya viral load. Kwa maana hiyo damu inarudi kwenye uasilia wake. Damu ikirudi kwenye uasilia wake, maana yake mtu huyu haishi na maambukizi na yuko salama. Ndio maana tukatengeneza 4A5. 4A5 unachukua kijiko kimoja ambacho hakijai mpaka juu, kinakuwa mfuto, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha, kinabakia kimoja na nusu. Kikibakia kimoja na nusu, unakunywa kikiwa cha moto, unakunywa kikiwa cha moto saa 3 asubuhi. Utaratibu huo unajirudia saa 9 alasiri. Kwa lugha nyingine, utaratibu huo unajirudia saa 3 usiku. 4A9 kumbuka ni mara mbili, Chamin T kumbuka ni mara moja. Ukifanya hivyo tuna asilimia kadhaa kupata mafanikio. Wale wanaoturudisha kwenye kutafuta njia zingine ni wale wanaokuwa wakati mwingine wanapitisha muda na kutokana na changamoto hali inakuwa ngumu. Tunajaribu kutafuta njia nyingine ambayo itawasaidia zaidi na kuondokana na mstari huo na kubaki salama zaidi. Hili ni jambo ambalo ninapenda kulieleza katika siku ya leo, lakini nimalize mazungumzo yangu ya machache kwa kuwapongeza wale watu wote wanaotuombea Mungu kutokana na hili tunalolifanya, lakini niwashukuru wanaoniombea dua kutokana na msaada mkubwa ninaowapa. Hilo ni jambo lingine, lakini kitu kingine niwapongeze wote mnaoniunga mkono. Sasa hivi nikiwa Dar es Salaam, kliniki inachangamka kwelikweli, watu wengi kila kukicha wanaendelea kumiminika pale, na kutokana na kuhadisiana mafanikio wanayoyapata, kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Nikuachie namba yangu ya simu kwa maana moja tu, aidha kunishauri, aidha kuniuliza, aidha kutaka kujua tuko wapi, ili uweze kufika, ili uweze kupata mafanikio yale wanayoyapata wengine kwa kuondokana na changamoto zilizozalishwa na karanga, kuondokana na changamoto zilizozalishwa na vitu vingine na kuwa salama zaidi. Sifuri, unaweza ukatumia namba ya simu 0752819047 ndio njia pekee ya kuwasiliana na T.R.Msigwa, au 0713646691 ndio njia pekee ya kunipata. Unaweza usinipati kwa kuwa nikiwa naongea na simu nyingine, fanya uvumilivu, baada ya muda unaweza ukanipata. Ni matumaini yangu tunakwenda da kubadilisha utaratibu ambao sasa utaiteka SADC na Afrika kwa jumla. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.